Hawa ni kroiler wametimiza wiki moja leo, ndio siku ya 7 na wamepata chanjo ya 31 Newcastle. Hii chanjo tulio hapa leo sio ya maji tena, ni chanjo ambayo tunaweka tone kwenye jicho, na inaitwa 31 kwa sababu ndani yake inatibu magonjwa matatu. Ni chanjo kuzuia kideri, lakini kuna ndui, alafu tena kuna magonjwa ya matumbo. Kwa hivi baada ya hii siku ya 14, leo ni siku ya 7 tumewapa hii chanjo ya 31 Newcastle. Siku ya 14, siku 7 zijazo tutawapa Gumboro. Siku ya 21 tutarudia tena 31, tutakuwa tumemaliza. Baada ya hapo sasa tutakuwa tunasubiri tu miezi mitatu mitatu. Ni kwa sababu ya hii chanjo ya 31 ambayo ndani yake ina chanjo nyingine, kwa hiyo imetupunguzia safari ya chanjo za vifaranga. Kwa hivi tunaendelea sasa, wametimiza wiki moja na leo tumefanya usafi kama unavyoona, tumetandika tena. Sisi kazi yetu ni kubadilisha tu mafuo yao hapa chini, kutandika na kutandua magazeti. Na utaona wana furaha sana ukiwawekea usafi hawa jamaa. Wanajua. Kitu kingine sasa nilichogundua, hawataki kula kwenye hivi vidude, wanataka kula kwenye sinia ili wawe na mwaga mwaga. Sasa nimeamua kubadilisha kabisa mfumo, wale kwenye hivi vidude wazoee. Mwenye njaa atakula, asiye na njaa atalala, ikimuuma atakuja kula. Hawa ni kroiler na sasa wamefunga wiki. Unaweza kuwaona kabisa kwa karibu, wameanza kuota mabawa baada ya siku 7. Kwa hiyo mpaka tarehe 29 watakuwa wanatimiza mwezi. Yeah. Kama unavyowaona wana furaha. Na nimetoka kuwapa ile chanjo leo, nilipata hofu kidogo, nikajua itawasumbua, lakini hapana, wako vizuri tu kama unavyowaona, wako vizuri sana, wanaendelea. Usisahau kusubscribe kwenye channel yangu uweze kujifunza mawili matatu. Ukitumia chanjo ya 31, safari ya chanjo inapungua. Badala ya mizunguko mitano unakuwa na mizunguko mitatu, kwa sababu 31 ina dawa zaidi ya hiyo kideri. Kwa hiyo inatusaidia kupunguza safari kidogo. Na leo siku ya 7 wamepata hiyo chanjo and they are happy, wanaendelea vizuri. Haya maji yao nimewawekea na DCP kwa sababu nimeona wengine wanaanza kulegea legea miguu. Mmoja tu nimeona analegea miguu, ikabidi nichukue na DCP mwachanganyia kwenye maji na wanakunywa vizuri kabisa, hawana shida. Kumbuka siku ya chanjo hauwapi antibiotic. One day before Unawapa maji ya kawaida ambayo hayana kitu. Baada ya chanjo unawapa vitamin, usiwape antibiotic. Ukiwapa antibiotic baada ya chanjo unaweza ukakutana na disaster moja ambayo hujawahi kuifikiria, ikakuletea shida. One day before chanjo unawapa maji free au antibiotic au vitamin. Siku ya chanjo unawapa chanjo. Baada ya chanjo unawapa maji free au vitamin. Usiwape antibiotic. Wengine wameshiba, ndio maana unaona wamelala, wametulia kabisa. Usisahau kusubscribe, share na kucomment. Tunajifunza, tunajifunza, tunajifunza.